Wito huo umetolewa na mjumbe wa bodi ya jumuiya ya kushajihisha na kuendeleza Qur'ani Pemba, Sheikh Abdallah Nasor Al-Mauli, mara baada ya kuhitimisha hafla ya mashindano ya tahfidhi ya Qur'an yaliyoandaliwa na jumuiya hiyo huko katika msikiti wa Kibokoni, vitongoji Chake Chake. Amesema kufanyika kwa mashindano hayo ni njia mojawapo ya kuwajenga watoto katika misingi mema ya Kiislamu, huku akiwataka wazazi kuwa karibu na vijana wao, jambo ambalo litapelekea urahisi wa kujua mahitaji yao mbalimbali.
Wazazi, mara ya pili tunafanya mashindani hapa, mashindano ya tahfidhi Qur'ani mwaka jana tumefanya hapa, na lengo hasa sio kwamba sisi tunakimbilia kupata zawadi, la. Hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu tunajua faida zake, kwamba kinatunufaisha hapa duniani na kitatunufaisha akhera tunakokwenda, hasa kwa njia ya hifadhi. Wanakijiji tuwashajiishe watoto wetu kuhifadhi Qur'ani. La pili, kuna tatizo sasa hivi la watoto kuwa wanakuwa tunawalaumu kwamba wanafanya mambo ambayo hayalaikia, hayamo katika misingi ya kijamii, maadili. Watoto wetu hatukai nao tukazungumza nao tukawajua fikra zao. Watoto wana mambo mengi kwa kweli, ukikaa nao utapata kujua nini wanachofikiri.
Mapema amiri wa jumuiya ya kushajiisha na kuendeleza Qur'ani Pemba, Sheikh Imani Mohamed Ali, amewataka wadau mbalimbali kujitokeza kuiunga mkono jumuiya hiyo ili kuendeleza kitabu kitukufu cha Allah na kupata radhi zake.
Kwa ajili ya kutarajia ujira mkubwa zaidi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuombeni tuiunge mkono hii jumuiya ya kushajiisha na kuendeleza Qur'an Pemba, ili tuweze kupata ujira ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala katuahidi.
Kwa upande wake, meneja wa benki ya PBZ Pemba, Saidi Saleh Al-Farsi, ambao ndio wadhamini wa mashindano hayo, amesema huo ni utaratibu maalum aliojiwekea katika benki hiyo kutoa mashirikiano na kusaidia shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo shughuli hizo za kuhifadhisha Qur'ani.
Tunathamini kuhuisha kitabu cha Mwenyezi Mungu ni kitu cha msingi katika maisha yetu. Vile vile sisi ni miongoni mwa jamii, kwa hivyo tunafanya kazi na jamii kama ni benki ya Kiislamu. Kwa hivyo tuko pamoja na watu, tunashirikiana nao. Kwa hivyo ni muhimu kwetu sisi kutoa ushirikiano na jamii au kutoa misaada kwa jamii, kwanza ili tuweze kukubalika. Vile vile ni katika sheria ya Allah katika kuendeleza kitabu cha Mwenyezi Mungu, vile vile kwa mambo mengine, huduma nyingine za jamii.